Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu tuzungumzie mchezo wa Simba Sport dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kule mkoani Mtwara. Ni nusu fainali ya kwanza kwenye kombe la Azam Sports Federation kule Nangwanda Sijaona Mtwara. Timu ya Ayoma Media ipo kule kwa ajili ya kupata taarifa za mchezo huo, lakini tuko hapa Dar es Salaam tutazungumza na Kenneth Moses atupe tathmini yake kule katika mchezo huo. Ni mara ya pili wanakutana, ukiacha ile ya mwanzo walikutana Songea, Simba akifanikiwa kupata ushindi wa goli 1 na kutinga fainali. Ni mara nyingine tena Azam FC ataenda kuendeleza ubabe mbele ya Simba kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Wamekutana mara mbili tayari, Azam akivuna alama 4 kwa mnyama Simba. Ni historia ambayo Simba anasema ndio timu pekee Azam FC imechukua alama nyingi mbele yao na pengine hawatotaka kitu hicho kijirudie. Nusu fainali ya pili bado tarehe haijapangwa. Ni Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Karibu tusikie kile ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Naitwa Zaina Muhammad, nyuma kamera ni Jackie Kivoice na hii ni Ayoma Media. Kennedy, habari yako?
Safi, mzima.
Mzima za kwako?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Moroko.
Tunashukuru Mungu tumerudi salama. Sawa bana, mchezo wa leo ni nusu fainali ya kwanza. Azam FC ni kama ndo mwenyeji anamkaribisha Simba Sport kwa sababu ndo timu ya kwanza kutinga nusu fainali. Tathmini yako kuelekea katika mchezo huu na timu zote mbili?
Kwa hali ya kawaida ukiitazama nusu fainali zote mbili ni nzito, kwa maana ya Singida Big Stars dhidi ya Yanga, lakini pia Azam FC dhidi ya Simba. Ila kwa jicho la tatu pengine nusu fainali tough zaidi na inayowakutanisha opponents wazito, unaweza kusema hii ya Azam dhidi ya Simba ni nusu fainali nzito zaidi na inachagizwa zaidi na historia ya hizi timu mbili. Unajua, kukutana na mtu ambaye ametoka kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na amefanikiwa kutinga mpaka hatua ya robo fainali, na robo fainali yenyewe ameondoshwa kwa matuta na timu kama Wydad, na mpaka mpira unamalizika Wydad wenyewe wanasali kwamba tumetoboa sawa, lakini kidogo kuna ugumu. Kutana na mtu kama huyo lazima uwe na maandalizi makubwa. Kwa naamini kabisa kocha na benchi zima la ufundi kwa upande wa Azam FC wamejiandaa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanakuwa timamu kukutana na Simba. Lakini pia Simba na wao wanakutana na Azam FC ambayo imejitanabaisha wazi namna ambavyo imebadilika kwenye michezo dhidi ya timu kubwa. Utakuwa shahidi kwenye michezo ya hivi karibuni Azam FC inayocheza na zile mid-table team au timu za kiwango cha kati ni Azam FC tofauti na inayocheza na hizi timu kubwa mbili kutoka Kariakoo. Kwa hiyo najaribu kuona ni mchezo ambao utakuwa ni mkubwa, lakini ukubwa huo mchezo utatokana zaidi na visasi vya timu zote mbili kwa maana ya historia. Tunakumbuka walikutana katika dimba la Majimaji pale Songea kwenye nusu fainali miaka kadhaa nyuma. Goli la faulu ambayo ilipigwa faster tu Miquissone na Morrison ya wakaiwezesha Simba kupata ushindi. Nadhani baada ya hapo kile kitu kilibaki kwenye vichwa vya wachezaji wa Azam FC. Bila shaka na wao leo watakuwa wana kitu cha kutaka kukirejesha. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kikosi cha Azam FC kilichocheza ule mchezo hakina mabadiliko makubwa sana na hichi ambacho kinakwenda kucheza sasa hivi. Baadhi wapo wakina Edinado Seleman na wengine Lianga na wengine wengi wapo. Kwa hiyo wale wana kumbukumbu ya kile ambacho kilitokea, bila shaka na wenyewe mchezo wanaotaka. Lakini ugumu zaidi unapokuja ni kwamba hili ndilo kombe pekee kwenye makombe makubwa ya Tanzania ambalo sasa hivi ndio matumaini kwa kila upande. Azam FC analitazama kama kombe ambalo pengine kwanza alilikosa msimu uliopita, lakini pia msimu huu analitaka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwenye ligi tayari tunaona Yanga amebakiza michezo mitatu, na kwenye michezo mitatu akishinda mchezo mmoja anakuwa bingwa, na kwa resi yake na mwendo wake ulivyo, basi na shaka atakuwa bingwa. Sasa Azam FC manake jicho lao lipo kwenye kombe la shirikisho, Simba jicho lao lipo kwenye kombe la shirikisho. Ugumu mwingine unakuja hapo kwamba utakuwa ni mchezo mzito sana. Na mwisho kabisa, mbali na hizi bato zingine tunazozungumza za kihistoria na timu na kwa upande wa walimu pengine uwanjani pia kutakuwa kuna bato zingine tamu ambazo mimi binafsi nasubiri kuziona. Ukimtazama mtu kama James Akaminko, Sospeter Bajana, namna ambavyo wamekuwa na uwezo mkubwa, na hasa James Akaminko ambaye nimemuona kwenye mechi dhidi ya hizi timu kubwa za Kariakoo. Yes, kuna namna alikuwa na display kitu cha tofauti ambacho natamani kuona kama je, bato ya hawa wawili Sospeter Bajana na James Akaminko kama watapata nafasi ya kuanza kwa mwalimu, je, itakuwa ni bato ya aina gani dhidi ya Mzamiru pengine na Sadio Kanouté ambao in and out sasa hivi wamekuwa wakitumika sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hivyo unaweza kuona mbali na kuwa ni mechi ya nusu finali, ila kuna vitu vingi vya kuvutia nje ya mechi Yes, historia, lakini pia ndani ya mechi mlemle pia kuna watu wamegawana, kwa sababu ukiangalia pia Azam FC kwenye mechi hizi kubwa za nyuma walikuwa na opportunity kubwa ya kuweza kumaliza na kupata alama tatu na kupata matokeo mazuri, lakini mistakes ndogo ndogo za baadhi ya wachezaji ikiwemo walinda mlango ziliwagharimu. Kwa ni miongoni mwa maswali ambayo najiuliza sasa hivi Azam FC watakuja na plani gani langoni, na kwa upande wa Simba pia vivyo hivyo watakuja na plani gani, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye michezo hivi karibuni Aishi Salum Manula alikosekana, tumemuona bwana mdogo Ali amefanya vizuri na ameonyesha uwezo mkubwa kwenye michezo ya kimataifa, tumeona performance yake ilikuwa ya hali ya juu. Kwa hivyo kuna maeneo ambayo yanaacha maswali mengi, hiyo inafanya mchezo huu kuwa mkubwa zaidi, pengine tofauti na watu walivyokuwa wanatarajia.
Azam FC nusu fainali ya tatu wanacheza mfululizo. Walicheza dhidi ya Simba wakapoteza, dhidi ya Coastal Arusha msimu uliopita, mara nyingine tena. Unahisi wanakwama wapi sasa Azam FC kutinga fainali?
Ugumu ulipo, unajua kuna tofauti ya kucheza michezo ya tunasema waigizaji wanaita take two. Yaani michezo ya mzunguko kama ligi, kwamba tukikosa alama tatu hapa tutapata kwenye mchezo unaofuata, tutapata kwenye mchezo mwingine. Na kuna hizi knockout games, umeona? Kuna michezo ambayo unacheza kwamba kutakuwa kuna opportunity ama nafasi nyingine ya kucheza kesho na kesho kutwa, alafu kuna michezo ambayo unacheza kwamba ikishindwa hii, ikishindikana hii ndo basi. Kwa hiyo hizi knockout games zina ufundi wake wa namna ya kuzicheza. Na hii michezo ya kama ligi kwa mfano, nitacheza leo, nitacheza kesho ugenini, nitakuja nitarudi nyumbani, na yenyewe na ufundi wake. Kwa hivyo nadhani ukijaribu kuangalia kwenye nusu fainali zilizopita, kwa mfano nikikutoa mfano hiyo ya dhidi ya Coastal ambayo ilicheza Azam FC, lakini pia nusu fainali nyingine ambayo ilicheza dhidi ya Simba pale Majimaji Songea, nusu fainali ambazo unaangalia Azam walifungwa lakini haikuwa kinyonge. Kwa hivyo kuna baadhi tu ya vitu vidogo vidogo, na hasa naweza kusema ni makosa na yani ubora wa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa unaamua matokeo kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kuna nyakati, kwa mfano namna ambavyo walifungwa Songea Azam FC, na yes, nadhani kilichokuwa kimekosekana ni kucheza mpira dakika 90, tatizo ambalo kwa Watanzania wengi, sio wachezaji wa Tanzania wengi, na sio Tanzania pekee, hata Afrika linakosekana. Kuna namna au kuna hali ambayo wachezaji huwa wanakuwa nayo, kwa maana ya kwamba game ikishafika dakika 80, 90 wanahisi imeisha. Lakini hii ndio imekuwa ina athari kwa kiasi kikubwa. Utakuwa shahidi pia hata kwenye michezo hii ya kimataifa, timu zetu tumekuwa tunaona wanakomaa, wanakomaa, lakini mwisho wa siku dakika za mwishoni wanakuja wanaruhusu goli. Kwa nadhani ukiniambia upande wa mbinu za mwalimu, walikuwa wanajitahidi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia hakuna mchezo kwenye hizo nusu finali ambao Azam alipigwa kipigo ambacho ukiangalia unasema da, Azam leo alizidiwa kila kitu, tactical na nini. Hapana, ilikuwa ni makosa tu ya mchezaji mmoja mmoja, ambao naamini kwenye mchezo wa hii leo Azam kwa sababu amemkuta huko nyuma ataingia akiwa makini zaidi. Yes. Kwa nadhani ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo alisababisha changamoto za huko nyuma na kuondoshwa kwenye nusu finali.
Robertinho kwa mara nyingine tena sasa ametolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye ligi, kama vile wamesha give up sasa hivi, wanaacha sasa kile ambacho kimesalia. Ni sehemu nyingine ya kuonyesha kwamba ni kocha wa kisasa na kikosi alichonacho anaweza kufanya chochote kikawa sahihi kwa mashabiki na akaipeleka Simba fainali.
Unajua vitu vingine unaweza usikione watu wakikizungumza, lakini uhalisia unaonekana. Kwa hivi karibuni Robertinho ameonekana kukimudu zaidi na kumudu zaidi nguvu kazi ambayo anayo. Yes, kwa sababu ukijaribu kuangalia baadhi ya wachezaji wengi wamebadilika. Kuna miezi kadhaa huko nyuma mtu alikuwa akijaribu kumzungumzia mtu kama Kibu Dennis, kuna watu walikuwa wanatazama kama vile ana drop. Yes, lakini sasa hivi amejaribu kumrejesha. Kwa hiyo najaribu kuangalia utakuwa ni mchezo ambao Robertinho kuna kama ujumbe hivi anautuma, kwa sababu kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo, miongoni mwa timu ambazo ukizungumzia mid table team zile, ni timu ambayo ina mapafu kidogo, iko vizuri. Kuanzisha kikosi ambacho kinakosekana wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza, kuna ujumbe alikuwa anatuma kuelekea nusu fainali. Kwa naamini lazima naye ana mpango mkakati wake ambao ameuandaa kwa ajili ya nusu fainali. Kwa mbali na bato pia ya uwanjani, najaribu pia kutazama kwenye benchi la ufundi pia kutakuwa kuna kete nyingi sana zinachezwa hivi sasa na zimeshaanza tangu huko nyuma, kwa sababu kukosa wachezaji 7 kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC alafu mchezo unaofuata ni huu, kuna maswali pia inaleta.
Unaweka ngapi ngapi asilimia za mchezo wa leo?
Hii ngoma 50-50. Kwa sababu kuna wakati hizi game au michezo inayohusisha timu kubwa, kuna wakati inafika unaona mbinu za mabenchi yote mawili zimegongana, uwezo wa timu zote mbili umepea. Kwa hiyo kinachokuja kuamua ni uwezo na jitihada za wachezaji binafsi. Sasa ukijaribu kuangalia kuna watu wameprove hilo. Mtu kama Prince Mpumelelo Dube ameprove hivyo zaidi ya mara mbili Kwenye mechi hizi kubwa, na mtu kama Clatous Chota Chama ameprove pia hivyo. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea kwenye hii michezo ambayo linaweza ikawa la kutarajia au la kutokutarajia, kwa sababu michezo mikubwa pia mbali na kuwa watu wanacheza kwa ufundi, lakini pia wanacheza kwa passion, kwa sababu ndio mechi kubwa za kuonekana. Kwa haraka haraka nikitazama naona 50-50.
Na kuna mchezaji pia alimchukua baada ya fainali ya
Yes, sasa mimi nikiangalia kama sio matuta hii ngoma, of course, kwa sababu najaribu kuiangalia.
inaweza ikaenda matuta hii ngoma.
Yes, kama sio matuta ushindi unaweza ukapatikana, lakini hautakuwa ushindi wa magoli mengi sana, kwa sababu nikijaribu kuangalia kila mmoja anajaribu kushindilia ama kushibisha kikosi chake kwa ajili ya nusu fainali, lakini pia ndio kombe ambalo kila mmoja anaitolea macho.
Anatolea macho kwa sababu nafasi ya pili ya tatu na wote msimu uliopita alishia nusu.
Unajua Azam, yes. Yes, Azam huku hana alichokibakiza na Simba huku hana alichokibakiza, kwa wote wanakutana hapa. Kiufupi ni kwamba katika wote wanaoshiriki au waliofika kwenye hatua ya nusu fainali, wenye uhitaji zaidi wa taji hili ni wanaocheza leo.
Wanaocheza leo.
Yeah, kwa sababu Yanga sasa hivi ana uhitaji kweli wa kombe la shirikisho, lakini tayari ana kitu ambacho anacho mfukoni ambacho anaona kabisa kuna uwezekano wa possibility kubwa ya kukipata. Kwa hivyo Azam na Simba kwenye hatua hii ya nusu fainali, hizi timu nne, wao wanaweza kusema ndio watu ambao wanalitaka zaidi hili kombe, kwa sababu ndicho ambacho wamekibakiza kwa msimu huu kwenye makombe ya ndani.
Nani ana safu hatari ya ushambuliaji kati ya Azam FC na Simba? Japo Prince Dube alimzungumzia kwamba ashai kuifunga Simba mara mbili.
Ukiangalia takwimu, top scorer ama kinara ufungaji kwa upande wa Azam FC nadhani ni Prince Mpumelelo Dube na Idris Ilunga Mbombo wana magoli 7-7. Lakini Ayub Lianga ni miongoni mwa watu ambao wana assist nyingi, nadhani assist 7, yes, mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukijumlisha kwa haraka haraka hao watatu wamehusika kwenye magoli kama 21. Yes, ukigusia wachezaji wawili ambao ni Prince Mpumelelo Dube na Idris Ilunga Mbombo, wao wawili wamechangia magoli 14 waliofunga ukiacha assist zao. Yes. Ukija kwa upande wa Simba Sports Club kwenye haya magoli 14 ambayo tunayazungumza, kwenye upande wa Simba magoli 10 yamefungwa na mchezaji mmoja ambaye pia ametoa assist 10, Saido Ntibazonkiza. Lakini pia ukija kwa Clatous Chota Chama ana double digits pia kwenye assist msimu huu, lakini pia bado anafunga. Kwa najaribu kuangalia, ukimwangalia pia Moses Phiri kwa upande wa Simba licha ya kuwa hivi karibuni hajawa akitumika sana, lakini bado naye namba zake. Kwa ukija kwa sababu swali lako ni kuhusiana na safu za ushambuliaji hatari zaidi. Safu ya ushambuliaji hatari tunaitazama kwa namna ambavyo imekuwa inatumia vizuri nafasi na kufanya timu iweze kupata matokeo mazuri kwa maana kwenye kufunga. Ukiniambia safu hatari zaidi ya ushambuliaji, nitakwambia safu ya Simba ni hatari zaidi. Tukiangalia kwenye rekodi za huko nyuma, hasa kwenye ligi kuu na namba zao jinsi zinavyosoma kwa haraka haraka. Japo kuna bato naisubiria kwenye safu ya kiungo ambaye atawini pale leo, naamini ndiye ambaye anaweza akashinda. Sospeter Bajana na Akamimko James, yes, I mean Mzamiru Yassin pamoja na
Na Putin.
yes, Putin Sadio Kanouté, yes. Hizo ndo bato ambazo naamini, yes, kama mtu akishinda hapo katikati, atakayeshinda hapo ndo ana possibility kubwa ya kushinda mchezo wa leo.
Shukran sana.
Asante.